Info Channel. Subscribe now.
Tunashukuru kuendelea kuwa nasi kusubscribe wa Gangana Info Channel. Dakika kadhaa tumepata nafasi kukutana na Miss Kiziwi. Ulisikia hiyo taarifa ikienea. Pengine haukupata kumjua kwa undani sana. Tumefika nyumbani kwao ili kuweza kuongea naye kwa usahihi kabisa. Mimi naitwa Halid Ali Gangana na Winifrida Bryson ndo Miss Kiziwi wa dunia ambaye amewakilisha vema kabisa Tanzania katika mataifa mengine. Lakini tunaye ambaye hapa ni mkalimani. Brother, unaitwa nani kwanza?
Jina langu naitwa Tito Lepson Makombe.
Tito Lepson Makombe. Tito Lepson Makombe ndo atakuwa anatusaidia kutafsiri, maana lugha ya alama ni shughuli. Kwa hiyo inabidi tujiongeze kama hivyo tufahamu hili swala. Pengine Winifrida angejitambulisha kidogo, maana tunamfahamu tu kama Miss Dunia, lakini hatujui background yake ilikuwaje, labda pengine alisoma wapi na nafasi hiyo ya kuelekea Miss Dunia aliipataje?
Sawa, nashukuru. Nawashukuru sana waandishi wa habari pia kwa kunipa nafasi. Naomba nijitambulishe jina langu, ninaitwa Winifrida Bryson. Mimi zamani kipindi cha nyuma nilikuwa nikisoma shule ya msingi Mwanga na nimemaliza darasa la saba. Ni shule maalum, ni shule ya viziwi ambayo iko Mwanga na baada ya hapo nikawa nasubiri matokeo, nikaenda Kenya kwa form 1 mpaka
Kwanza Mwanga ni Mwanga ile ya Kilimanjaro kule ama Mwanga ya Dar es Salaam?
Ya Mwanga ni Kilimanjaro.
Okay. Ulivyoenda Kenya?
Ndio. Baada nikatafuta shule nikaenda Kenya. Kwa na ndoto yangu mimi ilikuwa ni masuala ya fashion toka kipindi cha nyuma. Kwa na mpaka sasa nasoma masuala ya fashion model. Kwa hiyo baada ya hapo nikawa naendelea, nikaamua kutafuta nchi nyingine nishiriki, ambapo ni Urusi pia ndiko ambako nilishiriki. Kwa hiyo niliendelea kusoma na kama mwezi mmoja hivi nikaacha, halafu nikapata barua kwenye mtandao na vile vile nishukuru sana Wizara ya Utalii ambao ilinisaidia kunipa pesa za nauli na mpaka kufika huko Urusi. Kwa kweli nilikutana na watu wengi sana, mamisi mbalimbali wengi, na kulikuwa kuna nchi 57 na mimi ndo nikawa 10 bora kwa upande wa Miss, na vile vile mimi nikashiriki kwenye mambo ya modo na nikashika nafasi kwenye masuala ya modo, nikashika nafasi ya kwanza. Kwa wenyewe wazungu wakasema mimi ndio, wakaniambia mimi ndio kivutio cha Tanzania, na nikapiga picha vizuri. Kwa hiyo nashukuru.
Nafasi hiyo ya kushiriki mashindano hayo ya Miss Dunia ulipatia ukiwa Kenya? Ina maana ulianzia huko huko mchakato ukiwa Kenya, au ulivyokuwa hapa nyumbani Tanzania ndo ukasikia hilo shindano na wewe ukashiriki? Ulianzaje kushiriki?
Ya kipindi mimi nikiwa nasoma chuo kule Kenya, niliona kwenye mtandao nikapakua na kuanza kusoma na baadaye nikatuma kwenye taasisi yangu ya Kisuvita, na Kisuvita wao wakashughulikia, na baadaye nikashiriki sasa katika hizo, nikashiriki kwenda Urusi. Kwa niliona kwenye mtandao, ni taarifa ambayo nilishirikiana na
wakati upo kule Kenya.
Yeah, ndio.
Wapo Wakenya ambao walishiriki nao kutoka nchi yao kule kwenda huko?
Ndio. Kenya walishiriki pia, naye alikuwa ni kiziwi, ni dada mmoja na mwanaume mmoja.
Na kipindi na tulikutana huko Urusi, tulikutana Urusi huko.
Inaonekana Kenya wanashiriki sana kuliko Tanzania. Manake tunaona hata mfano wewe ulionea kule Kenya ukiwa kule Kenya, kwa sababu unaona labda kulikuwa na viziwi wengine wanashiriki mambo ya fashion nini. Je, kwa upande wa Tanzania wapo viziwi ambao wanashiriki masuala ya fashion na umisi? Vipi mashindano hayo kwa hapa nyumbani?
Ya, kwa upande wa zamani ulikuwa kweli hamna. Lakini sasa hivi ndo mimi ni mtu wa kwanza kwa Tanzania. Kwa unaendelea na maandalizi na ili kutafuta mradi mwingine ikiwezekana kwa mwakani tufanye tena.
Vipi mashindano hayo sasa, unawaambiaje mamisi ama viziwi ambao wanataka kushiriki mashindano kama kuitikia mwamko huo, ili mradi mwakani tena tupate wawakilishi wengine wazuri kutokea hapa hapa nyumbani yani?
Ndio mimi napenda kuambia viziwi wengine wangu, ikitokea nafasi kama hii wajitokeze kwa wingi, ili wafanye maendeleo kuwa ya juu, kwa sababu viziwi wenye uelewa wapo. Na wote tupo sawa, hakuna mlemavu, hakuna asiye mlemavu, wote ni haki sawa, kwa tunaweza.
Vipi mtu ambie, mlipokuwa kule kwa mashindano hayo kambini, hali ilikuwaje na viziwi wengine kutoka mataifa mengine tofauti? Pengine labda mpaka sasa hivi umeshapata marafiki ambao bado mnaendelea kuwasiliana, na mliishi vipi huko?
Ya, kule nilipata marafiki, lakini sasa kuzungumza ni ngumu kwa sababu kila nchi inatumia lugha yake. Kwa hiyo unakuta unajaribu kukutana nao, nikipata marafiki, ni kweli nilipata marafiki wengi, lakini shida ni lugha ya alama. Wengine wanacheza, wengine wanacheza, wengine unajua kuna utamaduni hata wa kula pia. Kwa hiyo kipindi wanakuja wakati wa mazoezi, na mimi ndio nilifanya mazoea nao pale.
Kwa hiyo kule mlipishana sana sana kwenye lugha, kwa sababu tunaambiwa kwamba hiyo lugha ya alama ina tofauti kati ya nchi na nchi.
Ndio, kuna utofauti mkubwa huko. Kuna tofauti tofauti sana. Mfano ukimkuta mtu wa China, salamu tofauti, tofauti kabisa. Kwa mfano Ujerumani tofauti, lakini heshima tu inakuwepo kwamba kuna ile ya heshima unaiona.
Ni zipi ndoto yako kwenye sanaa hiyo ya fashion?
Ya, mimi kwa kweli ndoto yangu kubwa, wakati nikiwa mdogo mpaka sasa, mimi mwenyewe kwanza mimi mwenyewe ni mzuri. Mwenyewe najikubali ni mzuri. Na napenda sana kuambia serikali, kuiambia serikali nipate wadau mbalimbali, makampuni, taasisi mbalimbali.
Gangana Info Channel, subscribe now.